Habari, karibu Caro's Kitchen, na leo nataka niwafundishe njia rahisi sana jinsi ya kupika mkate wa ndizi ama banana bread. Mkate huu ni mtamu sana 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 sana. Mi nilivuna ndizi zangu basi zilivyokuwa nyingi nikaona ni bora nishare na nyie video hii. Nilichukua ndizi kama hivyo ndogo ndogo 5, lakini ukipata ndizi sukari kubwa 3 pia ni sawa. Baada ya hapo katakata na uchukue uma ama mash na uanze kuponda ponda kama hivyo. Baada ya hapo ukishaponda kama hivyo utachukua sukari, nimetumia sukari gramu 125, na utachukua mafuta kama una Prestige unaweza yeyusha, mimi nimetumia Sundrop, na mayai 4 nimeweka na mdarasini. Baada ya hapo koroga vizuri. Kama hutaki kutumia mafuta basi chukua Prestige ama Blue Band na uyeyushe. Ukishachanganya vizuri, chukua unga wako na baking powder kijiko kimoja na uanze kuchanganya taratibu. Hakikisha unachanganya vizuri mpaka upate mchanganyiko kama huo. Na mimi nimechukua Black Jack, hii ni mozzarella, lakini kama hauna unaweza chukua kokoa ukaweka kidogo. Baada ya hapo nitatumia hizo mbegu kama kivutio tu. Nimeweka mbegu za maboga za kijani pamoja na raisin ambazo zimekaushwa. Baada na hizi ni zabibu kavu, wale ambao watasumbuka kidogo. Baada ya mchanganyiko wako chukua na uweke kwenye baking tin. Hakikisha unafuata step kama step ili kupata. Nimesema mimi nimetumia Black Jack, hiyo ni ya chocolate cake. Kama hauna sio lazima, lakini kama utataka rangi kama yangu basi chukua kokoa kidogo, japo utapoteza ladha kidogo. Beki kwa dakika 40 kama hivyo, na ukisha beki kama hivyo acha mikate yako ipoe. Nimerudia tena, sio lazima kuweka hiyo rangi ya brown. Baada ya hapo nitakatakata mkate wangu kama mnavyoona, lakini rangi ya brown inaleta nakshi kama mnavyoona, ni nzuri sana. Hii tunaita ordinary banana bread. Tamu sana sana sana, familia yako inakula kitu natural.